Hatung'ang'anii. Mimi nina bibi ambaye ninamhudumia nyumbani kwangu.
Hivi ni vilio vya wafanyabiashara katika soko la Kachoma hapa manispaa ya Tabora, ambapo usiku wa leo hii wameamka katika eneo lao ambao walikuwa wakifanyia biashara, wamekuta meza zao zimevunjwa na baadhi ya bidhaa zao ambazo huwa wanafanya biashara hapa zimechukuliwa na watu ambao mpaka hivi sasa hawajajulikana ni watu gani. Kwa mujibu wa wafanyabiashara katika soko hili, walitakiwa kuondoka, lakini wao hawakupinga kuondoka katika eneo hili. Wao walihitaji eneo mbadala la kufanyia biashara ambalo mpaka hivi sasa ni bado hawajapangiwa eneo hilo. Kutoka hapa katika soko la Kachoma, mimi ni Saidi Kapalila na hii ni Jambo TV.
Kule kote hapa unapopaona hapa kulikuwa kuna biashara. Biashara zilikuwa zimelala kote hapa biashara. Hakuja kututangazia kama atakuja kuvunja leo. Hakutuambia Tunda. Na huku kwetu Akanyagi, mkuu wa wilaya anamwambia Tunda kaa na wakina mama, uonge nao, uwaonyeshe maeneo, lakini dada Tunda haji kukaa na sisi, anamtuma Adamu. Adamu anakuja kutuburuza buruza sisi, wakawaonyesha wenzetu maeneo pale nyuma. Yule baba wa pale nyuma alisema hataki kuona mtu, na alikuja akatuambia ondokeni hapa, sitaki kuwaona. Sasa sisi tukarudi huku tukisubiri dada Tunda atatuijia, tukae pamoja atuonyeshe maeneo sahihi. Leo ndio imetokea uharibifu kama hivi, vitu vyetu wameondoka navyo. Sisi tulikuwa tunaomba serikali ya mama iweze kutusaidia, hatung'ang'anii hapa jamani, sisi hapa hatung'ang'anii. Mimi nina bibi ambaye ninamhudumia nyumbani kwangu na watoto wawili, mimi ndio mama, mimi ndio baba, hakuna anayenisaidia. Hali kama hii mimi tunaenda wapi? Na watoto wanasoma.
Na wengine hapa bado hatuna meza na inatakiwa tuondoke. Sawa, si tulikubali kuondoka. Inakuwaje leo Tanzania tuishi kama Burundi? Kwa nini watupeleke kama tuko Burundi wakati hii ni Tanzania? Sisi tunahitaji haki kwa kila mmoja, na sisi Tanzania yetu tunaipenda, hatujazoea kukimbizwa kimbizwa kama watu wa Burundi kule. Leo watu wanalia, watu wamevunjiwa, wamebebewa manyanya, makaroti, mameza. Na isitoshe hatukupewa muda wa kuondoka hapa. Tuliambiwa kwamba muda ukifika tutawaambia lini mtoke. Tulikuwa tumekaa tunasubiria ni lini tunatoka hapa, tukikuja kuambiwa bwana kesho hatutakiwi kuwakuta na watu wasingetoa vitu. Ndio ilitakiwa serikali ichukue jukumu lake kwamba tumekaidi, lakini hatujapata tamko la kwamba leo hatutakiwi hapa, na tumeamka tumekuta tumevunjiwa. Mezani kwangu nilikuwa na vitunguu swaumu vya 210,000 nilinunua jana, na tangawizi ya shilingi 35,000 na viazi mviringo bai 3. Bado nilikuwa na karoti kiasi nusu bai nilichukua jana, na malimao ya 12,000, na bado watu tunasomesha watoto, tunahangaika, tunafanyaje? Inakuwaje leo tupelekwe kama tunaishi Burundi wakati tuko Tanzania?
Nilikuwa na embe tenga tatu saa sana 90,000. Nimevunjiwa usiku wa leo saa 8 usiku bila taarifa ya mtu yoyote. Tunaomba serikali itusaidie. Mama yetu Samia kipenzi, serikali inatunyanyasa. Tusaidie mzazi wangu, tusaidie mama, tusaidie.
Kwamba kuna mtu kaziharibu, kuna mtu kafanya nini, sijaelewa na siwezi kumtuhumu mtu yeyote mpaka tulifanyia kazi, na tayari nishamwelekeza mkurugenzi na watu wa idara husika ya biashara waweze kufika eneo la tukio na kuona hali halisi na kujua ni nani hasa ambaye ametekeleza jambo hilo ambalo si la kiutu, kwa sababu swala la kuhamisha biashara ni moja, lakini swala la kuharibu bidhaa za watu tena ni jambo lingine, na hauwezi ukafanya hivyo, huwezi ukaharibu biashara ya mtu mwenyewe kwanza hayupo, na huwezi ukatekeleza jambo hilo usiku. Kwa hiyo nimeshamwelekeza mkurugenzi achukue hatua stahiki